Msichana huyu wa miaka 18 anadai kuwa ni mama wa mwanaume huyu, lakini kila mtu anadhani msichana anacheza mchezo tu, wakimwambia mwanaume huyo asimwamini. Mwanaume huyo, hata hivyo, anaona kwamba tabia ya msichana ni sawa kabisa na ya mama yake aliyefariki miaka 10 iliyopita. Inatokana kwamba msichana ni msafiri wa wakati. Mwanamke huyo kwa bahati mbaya alikutana na shambulio la jambazi kabla ya kuondoka. Hakuweza kumwacha mwanawe, kwa hivyo alirudi kwenye umri wake wa miaka 18 na kusafiri miaka 10 mbele. Mwanaume anashuku kidogo maneno ya msichana, hivyo anamchukua msichana nyumbani kwake. Kwa mshangao wake, msichana anagundua kwamba mwanaume anaishi katika chumba kidogo cha uchafuzi. Mara moja anamuuliza kwa nini haishi katika jumba kubwa aliloliachiwa. Kwa mshangao wake, mwanaume anadai kwamba jumba hilo alimpa mpenzi wake wa kwanza. Msichana akisikia haya, anamkemea mwanaume kwa hasira kwa kudanganywa, lakini mwanaume anadai bado ana kadi ya benki yenye dola milioni 10. Msichana akisikia haya, anapumua kwa utulivu mkubwa. Ili kumzuia mwanawe mjinga asidanganywe tena, msichana anabuni mpango mzuri. Hivi karibuni, mwanaume anashangaa kuona kwamba mwanafunzi wake mpya ni mama yake.